Katika kipindi cha Asubuhi Njema. Hii ni taarifa ya habari asubuhi hii. Jina langu ni Fatma Hassan. Shehena ya pombe zilizopigwa marufuku mwaka 2015 zilizokuwa zikifungwa katika vifuko vya plastiki maarufu viroba aina ya Konyagi, Value pamoja na Bismarck Rock zimebainika katika ghala moja maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, huku mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule ameagiza kuteketezwa. Hamisi Sulemani ana undani wa taarifa hii.
Shehena hizo za pombe ni pamoja na boksi 10,876 za Konyagi, boksi 826 za pombe aina ya Value pamoja na boksi 540 za pombe aina ya Bismarck Rocks ambazo zote zimekwisha muda wake, lakini pia zikiwa katika vifungashio vya plastiki vilivyopigwa marufuku na serikali mwaka 2015.
Kwa kweli mzigo huu wote, kwa maana hizo pombe zilishaisha muda wake. Maana yake kilichopo hapa ni pombe iliyoisha muda, na ni kwamba hiyo kwa vyovyote vile inaweza ikawa ni sumu mbaya. Kwa hiyo tumeendelea kuchukua hatua hii kwamba tutaendelea kupalinda hapa na taratibu za kuhakikisha zinaangamizwa zinafanyika mara moja na hasa kuanzia siku ya kesho. Na tumezungumza hapa na nimetoa maelekezo kwa wenzetu wa TRA pamoja na NEMC pamoja na TBS. Kama kuna taratibu ambazo zilikiuka kwenye kuagiza, pengine masuala ya kodi, pengine masuala ya kuhakikisha kweli ni pombe ambazo zimetoka kwenye kampuni inayohusika, pengine zenye ubora, kama hizo taratibu zimekiukwa, basi taasisi hizo mbalimbali ziweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria.
Glory Kombe ni meneja kanda mashariki na kaskazini ofisi ya Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC. Amesema kazi inayoendelea ni pamoja na kuondoa shehena hiyo kwa ajili ya kuiteketeza, huku pia wakiendelea kumtafuta mhusika.
Kwanza TBS wajiridhishe kwamba bidhaa zilizoko hapa hazifai tena kwa matumizi, ambavyo tayari wameshafanya hivyo. Lakini pia wenzetu wa TRA ni vizuri wakajiridhisha kwamba kodi zilizopaswa kulipwa kutokana na vinywaji hivi zimefanyiwa kazi, ili sasa sisi kama baraza tuweze sasa kushauri namna nzuri, namna bora ya kimazingira ya kuweza kuteketeza mzigo huu.
Hili jambo muda mrefu, lakini wenzetu ambao walikuwa wamepewa dhamana ya kuweza kutoa mzigo huu walikuwa bado wanaendelea kufuata taratibu mbalimbali ili waweze kufuata zile taratibu zinazohitajika kwa ajili ya kudestroy huu mzigo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Sulemani kwa taarifa hiyo. Rais wa